Kuna swala mpya ambalo watu wengi wanashangilia, ila kusema kwamba rais amewafadhili wanafunzi wa vyuo vikuu na kuongezea pesa kutoka 520,000 mpaka 600,000. Hili jambo tusingetakiwa kulishangilia kwa taifa ambalo rasilimali tulizonalo zilizolala madini, tuna kila rasilimali, tungetakiwa tuwe na free education. Sasa nakuwa nashangaa sana napoona wenzangu wanakuwa wanashangilia kuongezewa deni ndani ya taifa ambalo limejaa kila rasilimali, limejaa utajiri wa kila aina. Mungu amelibariki. Ukisoma ripoti ya mkaguzi wa hesabu za serikali CAG ya mwaka jana, almost trilioni 2 na bilioni 200 zimepotea, zimepigwa, ambapo serikali kwa mwaka tu kuwasomesha wanafunzi wa vyuo vikuu inatumia bilioni 500 na point bajeti yake. Kwa maana hiyo tunaona kama tungekuwa na mifumo ambayo haivujishi, wanafunzi hawa wa Tanzania wangesoma bure, wangefadhiliwa bure. Lakini kwa sababu tuna mifumo mibovu ambayo haijibu matatizo ya misingi, tunakuta wanafunzi wanapewa mikopo midogo 20% kama wanafunzi wa mwaka wa kwanza ndani ya taifa ambalo limejawa na rasilimali ya kila aina. Lakini kwa kila mwaka unakuta serikali inatumia zaidi ya bilioni 500 kununua magari. Kwa hiyo sio jambo la kufurahisha kwa wanafunzi wa vyuo vikuu kushabikia shabikia kuongezewa madeni wakati taifa lina uwezo wa kutusomesha bure, wa kuwasomesha wanafunzi wao na watoto wao bure. Lakini kwa sababu tumekosa sera mbadala, ndio maana tunakuwa tunashangilia kuongezewa madeni. Kwa rasilimali tulizonazo tusingetakiwa tuwe tunashangilia shangilia mambo ya kuongezewa madeni kwenye bodi za mikopo, kwa sababu taifa lina uwezo wa kufanya ya kuwafanya na kuwaridhisha wanafunzi wasome katika mazingira rafiki bila kuwa na shida. Lakini ukiangalia kwa taifa letu mambo ni vice versa. Mambo mengine ambayo yanagonga vichwa, yanatakiwa yagonge vichwa vya wasomi na wafikirie ni swala la vijana, swala la vijana. Na kwa mujibu wa sura 351 ya sheria za Tanzania, sheria za takwimu zinaitaka serikali ndani ya miaka 10 kuitisha sensa ya watu na makazi, na kwa mujibu wa sensa ya watu na makazi ya mwaka 2022 taifa letu lina wananchi milioni 61,700,120 kule, na asilimia kubwa ni vijana, asilimia zaidi ya 60 ni vijana ndani ya taifa hili. Lakini hawa vijana kwenye masuala ya kufanya kushirikishwa kwenye maamuzi ya kwenye masuala ya siasa imekuwa ni changamoto. Ibara ya 5 nakwambia ili uwe na uwezo wa kupiga kura, uwe na haki ya kupiga kura, inabidi uwe na miaka 18 kuendelea. Lakini ukisoma ibara ya 67 pale, sifa za kugombea ubunge, ili uwe na sifa ya kugombea ubunge inabidi uwe na miaka 21. Kwa hiyo vijana kuanzia miaka 18 mpaka 21 wanakuwa ni machawa, wanakuwa ni washabiki wa kisiasa, wanakuwa hawana exclusive right ya kutake part kwenye serikali, wakati ibara ya 21 ya katiba yetu inakuambia kila mtu ana haki ya kushika nafasi kwenye local, regional and central government. Ibara ya 39, ili uweze kugombea urais inabidi uwe na miaka kuanzia 40. Sensa inakwambia kijana ni mtu mwenye miaka 15 mpaka 35. Kwa hiyo vijana bado hawajapewa fursa muhimu kwenye nafasi za vyombo vya maamuzi. Kwa hiyo ili ugombee urais, kijana hawezi akagombea automatically, wazee ndo wanaenda kugombea kwa sababu sheria ndo inawataka wazee. Kwa hiyo kama vijana wa Kitanzania tunapaswa kupigania hili swala kwa nguvu kubwa na wivu mkubwa mno. Sisi tumekuwa mashabiki wa kisiasa, tumekuwa wasindikizaji. Mwalimu Nyerere amekuwa rais wa nchi hii akiwa na miaka 39 na ni mtu pekee aliyeongoza taifa hili katika uaminifu mkubwa sana. Lakini vijana bado sera, sheria, katiba inatubagua kushika baadhi ya nafasi. Tunahitaji katiba mpya, ndio itakuwa jibu sahihi la matatizo ya vijana wa nchi hii. Hii sheria mpya ya vyama vya siasa, hii sheria inaenda kuua mifumo ya vyama vya siasa, kwa sababu ndani ya hiyo sheria tunaona kuna mtu anatajwa pale ni msajili wa vyama vya siasa kama mlezi wa vyama vya siasa, na upatikanaji wake ni kwamba anachaguliwa na rais kwenda kusimamia vyama vya siasa vya upinzani, kwenda kuvishughulikia vyama vya siasa vya upinzani. Na kwa mujibu wa sheria za Tanzania, msajili wa vyama vya siasa amepewa mamlaka ya kususpend chama chochote cha siasa kwa muda usiojulikana, na mwanachama yeyote ambaye atafanya shughuli za chama hicho ata hukumu yake atafungwa mahakama jela, na kifungo chake hakiwezi kuhojiwa mahakamani kwa muda usiojulikana. Pia hii sheria imempa msajili wa vyama vya siasa power ya kumteua hata mwenyekiti wa chama cha siasa cha upinzani. Hii ni endapo pale chama kimechelewa kufanya uchaguzi wa ndani, kwa mfano ikatokea shida mbalimbali nini, msajili wa vyama vya siasa anaweza kuingilia uchaguzi wa ndani kumchagua mwanachama yeyote wa chama hicho au mwenyekiti wa chama kwa muda usiyejulikana. Hivyo tunaona huyu mtu anayeitwa msajili wa vyama vya siasa automatically sio mlezi wa vyama vya siasa, ni mtu anaenda kuua vyama vya siasa, anaenda kuua ari ya vyama vya siasa na mambo mbalimbali yanayohusiana na vyama vya siasa. Kwa hiyo bado hatujapata majibu ya msingi ya kitu gani kinahitajika kwenda kushughulikia mifumo ya vyama vya siasa taifa letu. Swala lingine la msingi kabisa ni kuhusu mifumo yetu ya uchaguzi kwenye daftari la kudumu la wapiga kura. Ukiangalia kwa mazingira ya Tanzania mwaka 2020 Tume ya Uchaguzi ilisema tuna wapiga kura milioni 29. Swali la msingi linalopaswa kuulizwa na kumfanya msomi afikirie ni kwamba nani anayeweza kuthibitisha kwamba kuna wapiga kura milioni 29? Kwa hiyo kwa mujibu wa mazingira yetu, unaona ni siri ya tume ndio inafahamu tuna wapiga kura wangapi, tuna wapiga kura wangapi. Kwa maana hiyo panaweza kuwa na wapiga kura milioni 15, kwa sababu tume ina maslahi binafsi ikasema tuna wapiga kura milioni 29. Kwa maana hiyo chama fulani kikipata kura milioni 10, tume ina uwezo wa kuingiza kura feki zaidi ya milioni 9, kwa sababu watu hawafahamu kwamba uhalali wa idadi ya wapiga kura ni ngapi, na hakuna mtu yoyote anayethibitisha zaidi ya tume, na tume haipo huru. Na kwa swala ya Zanzibar, swala la Zanzibar kuna changamoto kubwa sana katika masuala ya upigaji wa kura. Ili upige kura inabidi uwe umeishi Zanzibar kwa zaidi ya miaka 3 mfululizo, na unatakiwa uthibitishe kwamba wewe ni raia wa Zanzibar na umeishi bila kuondoka Zanzibar, yani bila kuondoka Zanzibar miaka 3 mfululizo ndio upate haki ya kupiga kura. Kwa hiyo tunaona ni wananchi tu wanakuwa wananyimwa haki zao za msingi sana za kupiga kura kwa sababu ya mazingira yaliyotengenezwa ya hovyo na yasiyokuwa na misingi yoyote katika ustawi wa taifa lolote. Na hili nafikiri ni kwa nchi yetu tu ya Tanzania na sio kwa nchi nyingine yoyote ile. Swala hili la sheria iliyopitishwa juzi ya kuitwa sheria ya Tume Huru ya Uchaguzi, swala la msingi sio jina la sheria, ni context, maudhui ya sheria. Unaona, ni kwamba zimeenda kuunganishwa sheria mbili za sheria ya uchaguzi wa madiwani ya mwaka 79 na sheria ya uchaguzi wa wabunge na urais ya mwaka 85. Hizi by contextual katika maudhui yake ni sheria za chama kimoja, ni sheria za chama kimoja. Hakuna kilichobadilika pale zaidi tu ya kuandikwa kwa makaratasi mapya na makubadilishwa kwa jina jipya. Bado tunaangalia mle mle, anayeichagua hiyo tume ni nani? Ili tume iwe huru, kuna sifa kuu nne za msingi. Tume inapatikanaje? Tunafahamu rais kwa mujibu wa ibara ya 74 anamteua mwenyekiti na makamu wa tume ya uchaguzi. Itawajibika kwa nani? Itawajibika kwa rais automatically. Je, ulinzi wao wa kazini ukoje wakiwa wanafanya majukumu ya kitaaluma zao? The security of tenure ni kwamba bado wanaweza kutishiwa na yule aliyewateua kufanya jinsi mkuu anavyotaka. Uhuru wa kibajeti. Ili tume iwe huru lazima iwe na uhuru wa kibajeti. Fungu linalohusiana na masuala ya uchaguzi lazima lipangwe bungeni na sio tume iende kupanga foleni kwenye ofisi ya waziri mkuu ipewe fedha. Nyalali Commission, tume ya Nyalali ya mwaka 91 ilisema ili tume iwe huru inabidi wajumbe wake wasichaguliwe na rais, inabidi wawe na uhuru wa kibajeti, inabidi wale watu watakaochaguliwa uhuru wao wakiwa katika majukumu uwe secured. Lakini ukiangalia kwa mazingira ya kwetu Tanzania, tunakuta tunataka tu tuite kitu tume huru, lakini mazingira yake hayahusiani na uhuru wa tume. Mimi naitwa Gideon Mathew, ndio ni mbaya zaidi pale mtu anakwambia mimi naitwa Gideon Abubakari. Je, uhusiano wangu na Abubakari unakuwaje? Unakuwaje? Kilichofanyika ni kwamba ni sawasawa na mtu mzee anabadilisha jina asema mimi ni kijana wa zamani. Yaani mtu anaitwa Abdalla anabadilisha asema bwana mimi naitwa Dula, wakati kitu ni kile kile. Kwa hiyo hakuna kilichofanyika katika hiyo mifumo kwa sababu ya misingi mikuu miwili. Ibara ya 41(7) inakwambia iwapo uchaguzi wa rais utatangazwa, matokeo yale mahakama, hakuna mahakama ambayo itakuwa na nguvu ya kuhoji kuchaguliwa kwake. Kwa maana hiyo tume inaweza kufanya mambo inavyotaka, ikaiba uchaguzi, hauwezi ukaenda kuhoji kokote. Na ukisoma ibara ya 74(12 pale inakuambia wazi kwamba lolote litakalofanywa na tume ya uchaguzi haliwezi, uhalali wake hauwezi ukahojiwa kwenye mahakama yoyote ndani ya taifa hili. Kwa maana hiyo tunakuwa tunadanganya danganya. Ni wajinga tu ndo wanaoweza kuamini kwamba tumepata tume huru ya uchaguzi, lakini katika mazumuni, muktadha na contextual environment ya hiyo hizi sheria ni kwamba ni sheria ambazo zinaenda kuibeba CCM. La ugumu wa maisha ndani ya taifa hili la Tanzania na kupanda kwa bei za mafuta, vyakula na kila kitu, kwanza yanasababishwa na namna ya utozwaji wa kodi. Na ukiangalia namna ya utozwaji wa kodi kwa nchi hii, ukisoma ibara ya 99(1) inakuambia kwamba bunge haliwezi likajadili mswada wowote unaohusiana na masuala ya fedha, kodi, tozo na ushuru bila ridhaa ya rais. Yaani rais ndo anaweza kuamua bunge lijadili hayo mambo, ila pia vile vile bunge lina nguvu ya kushauri serikali ipunguze hizo kodi. Unaona? Kwa hiyo ugumu wa maisha, moja ya sababu ni masuala ya kodi. Tuna kodi nyingi zisizokuwa za msingi na ambazo hazina afya kwa maisha ya Mtanzania. Swala la pili linalosababisha ugumu wa maisha ndani ya taifa letu ni sera mbovu za Chama cha Mapinduzi. Bado hatujapata sera mbadala. Chama cha Mapinduzi kimeshindwa miaka 62 ya uhuru. Hizi sera tutazipatia wapi? Chadema ndo mbadala. Chadema inaamini katika sera ya social market economy, sera ya uchumi wa soko jamii. Ni kwamba wananchi ndio wataamua waishije, wataamua wanunue maji kwa bei gani, wanunue umeme kwa bei gani. Na hii itatokeaje? Social market economy ni kwamba ni pale ambapo serikali itafanya inclusion ya kukaribisha sekta binafsi kukompiti na mashirika ya umma kama TANESCO, Madawasa, RUWASA, masuala kama ya PURA, unaona mambo ya namna hiyo, ili wananchi wachague wanaenda kununua maji kwenye serikali au umeme wananunulia serikali au kwenye kampuni binafsi, watakuwa na their choice. Lakini kwa sababu system imeshindwa kutoa majibu bora, ndio maana tunakuwa tunalia kila siku kukata kwa umeme, sijui maji kukata. Ni kwa sababu wameshindwa kujibu haya matatizo ya Watanzania kwa muda mrefu sana. Juzi Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania limepitisha sheria inayosema patakuwa na tume huru ya uchaguzi. Sasa ndani ya taifa letu tumechezewa kwa muda mrefu sana, na tukiangalia hii ni tume huru, tukitaka kujua kwamba kweli ni tume huru, lazima tuangalie vigezo vinne vya msingi sana. Cha kwanza, hii tume inapatikanaje? Hii tume inawajibika kwa nani? Hii tume security of tenure ikoje? Hii tume ina uaminifu gani kwa wananchi? Nikianza, inapatikanaje? Ukisoma ibara ya 74(1) inakwambia kwamba rais ndo atakayeteua mwenyekiti wa tume hiyo wanayeita Tume Huru ya Uchaguzi pamoja na makamu mwenyekiti wa tume. Sasa rais ni mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi na yeye atakuwa mgombea. Anakuambia nachagua refa, alafu bwana Jeremia twende uwanjani tukacheze, ila refa mimi nimemchagua kama rais. Kwa namna yoyote ile utaburuzwa. Inawajibika kwa nani? Swali, je, inawajibika kwa nani? Tunakuta hii tume inawajibika kwa yule aliye Wateua, mtu aliyekuteua huwezi ukamtupa, utamsikiliza kile alichokwambia kwa sababu anakupa ugali. The security of tenure, ulinzi wao wa kuhusu kazi yao, tunakuta ulinzi wao bado ni mdogo. Rais ana uwezo wa kumteua na kumwondoa muda wowote bila kuhojiwa na mtu au kuulizwa na mtu. Je, hii tume ina uhuru wa kibajeti? Swali la msingi. Haina uhuru wa kibajeti kwa sababu ili ipate pesa kwa mujibu wa sheria za Tanzania itaenda kupanga foleni kwenye ofisi ya waziri mkuu ili ipewe pesa. Na mfano mzuri wa taasisi huru wa Tanzania, mfano wa taasisi huru hapa Tanzania ni ofisi ya mkaguzi na mhesabu, ofisi ya mdhibiti na mhesabu na wa hesabu za serikali CAG, Controller and Auditor General, ambaye imeanzishwa kikatiba ibara ya 143. Ni kwamba rais sawa ana nguvu ya kumteua au kumchagua CAG, lakini mchakato wa kumwondoa kwake ni mpaka aundiwe tume ya kijaji, na tume ya kijaji haiwezi kumuondoa hata kama imeelekezwa isikilize shida ya huyu mtu, mpaka ikute ana makosa, na kama hana makosa atarudishwa kazini. Pia vile vile pesa, uhuru wa kibajeti wa ofisi ya msajili wa ofisi ya CAG ni kwamba pesa, fungu lake la pesa linajadiliwa bungeni, asubirii kwenda kupiga magoti sehemu fulani ili apewe hizo pesa. Tofauti yake ni kwamba hii ofisi ipo huru. Vile vile akiwa anaenda kuwasilisha ripoti bungeni, anampa rais ndani ya siku 7 kabla ya kuanza kwa kikao cha bunge, na rais asipofanya hivyo, msajili kwa nguvu alizopewa ana nguvu ya kupeleka hiyo ripoti bungeni yeye mwenyewe. Kwa hiyo unaona hawezi akatishiwa na mtu na wala hawezi akayumbishwa, kwa sababu yupo ana security of tenure, ana uhuru wa kibajeti, upatikanaji wake ni mzuri, pia vile vile uwajibikaji wake ni mzuri. Atawajibika kwa taifa, hawatawajibika kwa mtu aliyemwajiri.